Ni ndugu moja. That is how we are going to move into the future together. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo wana Kajiado, mnakubali sote tutatembea safari moja kama broad based? Mnasema tutembee pamoja kama broad based, tuunganishe Kenya. Nasikizeni my friends, kuna tofauti mkubwa kati ya UDA, ODM ya broad based na wale majamaa wengine. Sisi tunaamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Sisi hatuna ukabila na hatuna chuki na hatuna ubaguzi. Wale wengine mnawasikia lugha yao, nyinyi wa Masai, nyinyi wa Kikuyu, nyinyi wa Kisii, sijui nyinyi wa Hindi. Mimi nataka niwaambie hawa watu, wacheni kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila. Sisi ni Wakenya, sisi wote ni Wakenya. Tuwaambie aje? Sisi wote, tuwaambie aje? Sisi wote, wacheni ukabila. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, chuki, kisirani, vitimbi, ukabila, ubaguzi haina nafasi katika taifa letu la Kenya hii. Na wale wanataka kutuletea hiyo kisirani ya ukabila, kubagua Wakenya, ati wewe ni Muhindi, sijui wewe ni kabila ile, wewe sijui ni wa dini ile, tunawaambia pepo chafu ya ukabila na kugawanya Wakenya ishindwe. Ama mnasemaje, wana Kajiado? Mnakubali tuungane jameni? Tushirikiane? Hebu ni wale wanasema tuungane na tushirikiane. Tumekubaliana? Mwisho, Judy amenieleza kwamba hawa maaskofu wako na maneno, na unajua hawa maaskofu ni marafiki zangu. Nafikiri walimnyemelea huyu mama akamwambia, sema mambo yetu kwa huyu mtu anatujua. So mimi nawajua kweli. So hiyo maneno mmesema, nitaenda nipange, alafu nitatumana, si ndio? Kwa hivyo asanteni sana wana Kajiado, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mjue ya kwamba mambo yenu iko katikati ya mipango yetu kama taifa la Kenya na kama serikali ya Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki na nawapenda.